Salimu katika jina la Yesu. Tunajifunza kuwa kama Kristo, na kwa neema ya Mungu tuko somo la pili, na somo letu la leo tuone kuangaza kama Kristo, kuangaza kama Kristo. Neno la Mungu kwa kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 5 anasema Yesu anajisemea, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Anajielezea, nimekuja duniani na kwa wakati huu ninafanya nini? Nini ambacho kinapaswa kionekane kwangu hadi pale ambapo nitakuwa ninaondoka kwenye huu ulimwengu. No wonder wajibu huu pia tumeuona kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60, anasema inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yesu amelitenda hili neno kwa kuwa anasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. So kwa sababu tunajifunza kuwa na maisha au kuishi kama Kristo alivyoishi na jinsi alivyotupa kielelezo cha kuishi. Neno lake kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama nilivyofanya ninyi nanyi mkawatendea wengine hivyo, mkawafanyia wengine hivyo, au mkaishi kwa namna hiyo. So anavyosema kwamba muda niliopo ni nuru ya ulimwengu, anatutarajia baada ya muda ambao yeye hayupo kwenye ulimwengu, sisi ndio tuwe nuru ya ulimwengu, au kama yeye alivyoangaza wakati akiwa ulimwenguni, baada ya yeye kuondoka ulimwenguni, sisi ndio tuwe tunajitangaza au tunasema sasa sisi ndio nuru ya ulimwengu, ili hali bado tupo duniani, ili hali bado tupo ulimwenguni, sisi ni nuru ya ulimwengu. Anasema kwenye kitabu hiki hiki cha Yohana sura ya 12 mstari wa 46, anasema maana nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili yoyote atakayeniamini asitembee gizani. Kwa hiyo hasemi tu kwamba nimekuja ili kuwa nuru ya ulimwengu, anasema ili kila atakayeniamini mimi asitembee gizani. Yesu amekuja ili usitembee gizani, na baada ya kuondoka anamtarajia mwamini kwamba awe ni mtu ambaye hatembei gizani au anaangaza ili wengine wasitembee gizani. Tutaona kwenye tabia za nuru kwamba moja ya sifa ya nuru ni kufukuza giza. Kama kungekuwa hakuna giza, basi nuru isingekuwa na cha kufanya au isingekuwa ni suluhu kwa dunia yetu. Nuru ipo kwa sababu giza lipo, au giza ni nuru ambayo ni hafifu. Kwa hiyo nuru ambayo ndio nuru au ndio mwanga halisi upo kwa ajili ya kuleta suluhu kwenye huu mwanga hafifu au mwanga uliokuwa dim, uliofifia. Kila mmoja kama ambavyo Yesu anakuja anasema mimi nimekuja ili wote watakaoniamini wasitembee gizani. Kila mmoja kuna kitu amekuja nacho duniani kuleta nuru kwenye hicho. Kuna watu wameletwa duniani ili watuonyeshe nuru kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la injili, kwenye eneo la siasa. Kila mmoja na eneo lake. Kila mmoja akileta nuru na akasimama kama Yesu alivyosema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru kwenye eneo la siasa au kwenye eneo la uongozi, tutakuwa tuna viongozi bora. Akasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru kwenye eneo la elimu, tutakuwa tuna wasomi wazuri, tutakuwa tuna wasomi ambao baada ya kusoma wanabadilisha jamii yao. Lakini kama tusipojua kwamba Mungu anatutarajia tuishi kama Kristo, tuwe nuru tunapokuwa ulimwenguni, tutaishi maisha ya kawaida kwamba nimelala, nimeamka, kila kitu ni sawa, ili mradi nimekula, sijafa. Yani unaishi kwa sababu hujafa, sio kwa sababu kuna kitu kweli unataka ulete nuru kwenye hicho. Tabia za nuru mara zote ni kitu ambacho huwa kinavutia. Nuru huwa inavutia. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 na 3 tunaona Musa Anaona kijiti au kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei, kwa sababu ule moto uliokuwa unawaka ulikuwa unavuta, unatoa nuru, unatoa mwanga, ulimvutia kwamba nisogee zaidi nikaone maono haya, nione kwa nini inakuwa hivi. Kwa hiyo mara zote unapoinuka na kuleta nuru kwenye eneo lako na kuleta nuru, kuleta mwangaza kwenye pale ambapo Mungu alikukusudia, unakuwa kivutio. Watu wanasema, they pay attention, wanaweka mkazo kwamba tusogee tuone. Nuru mara zote huwa inavutia, lakini pia nuru haishindani na giza. Baba yangu Pastor Dickson anapenda kusema nuru hata iwe ni ndogo kiasi cha njiti ya kiberiti, giza haliwezi likasema wewe ni mdogo siwezi kukupisha. Nuru kamwe haishindani na giza, bali giza huipisha nuru. Kwa kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 30, nataka nikusomee maandiko. Biblia inasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yesu anapomsema yu aja mkuu wa ulimwengu huu, hamtaji Baba kama mmiliki wa mbingu, dunia, ulimwengu na kila kitu. Anamwongelea shetani ambaye ni mkuu wa matendo ya giza au ni mkuu wa mambo ya giza, ufalme wa giza. Anasema huyo anakuja wala hana kitu kwangu. Yani ile like hana cha kung'ang'ania na mimi, hatuna cha kushindana, hatushindani kwamba kama tulikuwa tuna vita imekuwa settled, imeisha. Yani hatuna cha kushindania tena. Usiwe na tabia ya kushindana pale ambapo unajijua tayari mimi ni nuru, hasa kwenye eneo langu. Usiwe na tabia ya kushindana hasa pale ambapo unajua mimi ninatarajiwa kuangaza kama Kristo. Yesu Kristo alikuja na akaleta nuru. Hatuoni hata mara moja akishindana na walimu wa sheria na Mafarisayo wala dini na elimu alizozikuta, bali alisimama kwenye nafasi yake akaleta nuru ambayo imewekwa mahali pamoja kama Injili au kama habari njema. Lakini pia nuru ina tabia ya kuambukiza. Kwa kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba kulikuwako na nuru halisi. Anamwongelea habari za Yohana kama mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu aliyekuja aishuhudie nuru. Actually alikuwa amekuja ili amshuhudie Yesu Kristo. Anasema kwenye mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi aliyemtia nuru kila aliyekuja ulimwenguni. Kwa hiyo nuru yetu ambayo tuko nayo sio nuru ambayo ni tuseme labda tumekuja ndo tukaikuta. Kila aliyekuja ulimwenguni alipewa hiyo nuru tayari. Kristo kuwa ndani yako ni hiyo nuru tayari, maana huyo Yesu Kristo ndio nuru halisi ambaye anaongelewa hapa. Kwa hiyo akiwa ndani yako tayari unakuwa una uwezo wa kuisambaza kwa watu wengine. Kama yeye alikutia, that means unaweza ukaiambukiza ukampa huyu, unaweza ukaiambukiza ukampa. Kama ambavyo mtu anaweza akawasha taa au akawasha mshumaa, alafu kwenye mshumaa ule mmoja wakawasha mishumaa mingine 100 na ule mmoja usizimike. Kadhalika kwenye kila ulichobeba unaweza ukashia na watu wengi na bado wewe usidhurike kwa namna hasi, yani usipate effect hasi, bali ukawa na effect chanya kwamba umeiangaza kwa watu wengi. Lakini pia baada ya kuona hayo, tunaona kuna sehemu ya giza ambayo iko duniani. Kwa kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema maana yanayotendeka kwao kwa siri. Kwa hiyo mambo ya giza huwa yanatendeka, mambo ya siri huwa yanatendeka gizani. Lakini pia neno la Mungu linasema kila kilichofunuliwa ni nuru. Kwa hiyo kila ambacho ni chema kinakuja nuruni. Mtu mmoja mwenye hekima akasema, watu wa Mungu mpo salama kama kila ambacho mnakifanya mnaweza mkakifanya hadharani, kwamba mnaweza kukifanya kwenye nuru.
Ili uweze kufanya kila kitu kama kwenye nuru, hakikisha nuru nilionayo, nuru ulionayo sio feki, sio ya kuigiza, ni nuru halisi kama ilivyokuwa nuru ya Kristo. Yesu hakuwa ana struggle, Yesu hakuwa anahangaika kwamba sasa hivi ndio natazamwa na napaswa kuangaza namna hii, sasa hivi sitazamwi, napaswa kuangaza namna hii. Wakati wote na muda wote aliangaza, na kwa mfano huo au kwa mfano wa maisha yake akatuonesha namna ya kutembea katika nuru. Ninaamini umebarikiwa. Ninaitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.